Simba wanaongea sana, Simba wanaongea sana, ila mimi kama mpenzi wa Yanga, sawa eh? Kwanza sina shida na timu yangu kabisa, sina shida na timu yangu, ila mimi nashangaa kitu kimoja, yaani watani zetu waga hawakubali, yaani Yanga ipo katika ubora gani, ila sisi inafikiaga wakati kama kipindi kile, yani Simba iko bora, sisi tulikuwa tunasema da, kweli Simba iko bora, si unajua eh? Lakini ukija kuangalia misimu hii takriban mitatu, Simba si bora kama Yanga, kwa sababu ukija kuangalia kiuasilia mpira tunacheza sisi Yanga na Simba tofauti, sawa. Cha pili kwamba Yanga imefika fainali mpira wa kisasa, amefika sijui kombe la Abiola, sijui Mamiola, sijui kombe gani hata tulijui yani, unaona mwaka 1993 tofauti, sawa.
Unajua navyoijua mimi Simba kwa mwaka huu, msimu huu Yanga achukue hata kikombe kimoja.
Kwa kikosi gani cha Simba?
Kile unachokiona tushaanza kombe lile la ngao mpaka klabu bingwa na Yanga triple E wa kwanza kashatoka Tabora na nani wa kwanza kutoka nani huku alianza kutoka nani yule katika mashindano ya klabu ya Azam. Azam kishatoka. Wa pili Tabora, Singida, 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 Singida.
Big Star.
Watatu Yanga. Hiyo Yanga anatoka hiyo. Yanga kwa sababu unajua Simba ina stage 2, Yanga ina stage 3. Stage 3 ina maana unakutana na mabingwa wawili. Simba kuna bingwa huyu mmoja tu. Yanga na mabingwa wawili. Kwa hiyo mabingwa wawili huyu akutana na timu ya Arabuni atatoka.
Super League mnakwenda mnaanza na Al Ahly. Hauoni kwamba ndo tayari ndo kwamba ndo safari imeiva?
Ndio tunawataka sisi hao. Kuwazilisha mara pili kama bingwa Simba. Yanga unajua Yanga Nabi kaondoka kwa sababu gani? Walimwambia hivi, wewe fundisha ushindi, unajua tunavyochukua sisi. Nabi ndio maana kaondoka. Nabi ana akili timamu ule. Walimwambia ila Nabi aliweka tu pembeni maneno yale. Kaondoka. Yanga Nabi kaondoka hapa alikuwa timu gani? Alichukua timu gani? Yanga timu kaipata kwao huko. Baada ya kuambia ile maneno, wewe fundisha tu mpira ushindi unajua sisi. Sasa maana gani kusema ushindi unajua sisi?
Nje uwanja.
Basha.
Kwa hiyo angalia
Basha, basha.
Hayo ni maneno ya mkosaji, hayo ni maneno ya kutapatapa,
mwangalie.
Ngoja kwa kitu kimoja.
hayo ni